Ni wakazi wa wadi ya Ganda, kaunti Kilifi, wakiwa katika shughuli ya kuchimba eneo la kuweka mifereji ya maji eneo hili. Mradi huu wa maji hata hivyo umekumbwa na panda shuka sihaba, ukisababisha vuta ni kuvute baina ya aliyekuwa mwakilishi wadi Reuben Katana na wakazi. Aliyekuwa mwakilishi wadi Reuben Katana anadaiwa kuhusika katika utata na wakazi kufuatia mradi wa maji ambao unakisiwa kugharimu zaidi ya shilingi milioni 2.1. Utata huu unadaiwa kuanza baada ya mwakilishi wadi huyo wa zamani kuanza kuwalipisha wakazi baada tu ya kupoteza katika uchaguzi wa Agosti 9, kwani aliweka mita ya umeme kwa jina lake. Wakazi wa eneo hili wanadai kuwa wamekuwa wakilazimika kununua umeme kwa kutumia jina la Katana kila siku, kwani bila kufanya hivyo hawawezi kupata maji nyumbani kwao.
Na baada ya kura za tarehe 9, hapo ndo tulipoanza kupata shida ya maji katika kisima hiki. Kuna kiongozi ambaye ni Reuben Katana, alikuwa MCA. Baada ya tarehe 9, yeye ndiye alikuwa akisimamia kisima hicho, kwa sababu moto alipovuta alikuwa ni moto ambao ameweka drop anatumia nyumbani kwake, na alikuwa akilipa, analipa bill ya maji pamoja na kutumia nyumbani kwake. Baada ya tarehe 9 kura kuisha, alipokuwa amekosa, tukaanza kuhisi matatizo ya maji. Mara tukaenda kutafuta maji, amefunga.
Wakionekana kughadhabishwa na hali hii, wakazi hawa walizungumza na mwakilishi wadi wa sasa Oscar Wanje ili kupata usaidizi. Mwakilishi wadi huyo akiahidi kufadhili mabadiliko katika mradi wote kuanzia katika kisima cha maji hadi katika mita ya umeme.
Tukaanza kuleta malalamishi kutafuta usaidizi kutoka kwa kiongozi ambaye yuko kwa mamlaka, ambaye ni Oscar Wanje. Naye akatuahidi kwamba kabla aanze chochote angeweza kutaka kusikia maoni ya wananchi. Tukapanga mkutano, tukaeleza viongozi wa administration chiefs. Yeye alitokea, na alipotoka akaanza kutukana, na mwisho wake akaanza kuleta vita, akampiga Geoffrey, na alipompiga Geoffrey akachanganya na Hamisi Mwangaya, na mwisho akashindikiza kwa mwenye boma ambaye alikuwa ni jirani.
Hapa tuko na Mheshimiwa Oscar amefika, tumejaribu uwezo wake, ametusaidia na ile machine ya drop kwa kisima, halafu na pipe ya hiyo maji na drop ya moto, ili atuweke mita nyingine ili wananchi wakunywa ile maji. Kupitana kwa jamii vile alivyokuwa anapata shida ni kwamba katika ile maji alikuwa anatumia yeye kama ni yake binafsi, kama vile alivyosema kwamba kisima alichimba yeye. Jamii walikuwa wanalalamika kwa sababu manyanyasi ni ile ya kwamba yani akiweka token pale ni familia yake ichote ile maji, ndio wengine jamii wachote. Kwa hivyo hiyo ilikuwa yani ni unyanyasaji.
Kulingana na mwenyekiti wa mradi huo wa maji Kalama Rimba, ujenzi wa kisima hicho cha maji ulifadhiliwa na serikali ya kaunti miaka miwili iliyopita na umekuwa ukiwafaa zaidi ya wakazi 7,000.
Tukatuma mzee wa mtaa aende aulize tatizo ni nini, naye akajibu akasema kwa sababu ameanguka hawezi kuendelea kulipa tena. Ndio mzee wa kijiji akatushauri tuweze kushirikiana kuokota shilingi 50 kwa kila boma, na tukaanza kukusanya pesa. Lakini kwanza tuliuliza tangi lile la cubic mililita 3,000 linajazwa na pesa ngapi, na yeye akamjibu mzee wa mtaa kwamba linajazwa na shilingi 300 kwa siku. Kwa hivyo jamii tukaanza kuchanga pesa kila siku, tunapeana shilingi 900 kwa sababu linatumika mara tatu kwa siku. Baada ya miezi miwili tukaona kwamba hiyo gharama imekuwa juu.
Kulingana nao, mwakilishi huyo wa zamani alikuwa analipia umeme ambao ulikuwa unatumika katika mradi huu wa maji, ila alipopoteza katika uchaguzi mkuu wa Agosti 9 akakatiza, wakazi wakilazimika kulipia shilingi 50 kwa kila boma kwa ajili ya kupata maji.
Tulipompigia Mheshimiwa Oscar akatushauri tuende police station, na jana tukafanya hivyo. Tulifika police station, tukaenda tukarekodi hizo statement, Tukawapeleka Malindi General Hospital wakapata matibabu. Leo walikuwa wameambiwa warudi kuandikisha statement. Na saa hii tunaongea ni kwamba walipoenda kuandikisha statement hivi leo mchana wamezuiliwa pale Malindi Police Station kwamba wao walikuwa ni waizi wa mita ya moto.
Wanasema kuwa wale ambao walienda kuripoti kisa cha vurugu kati ya mwakilishi huyo wa zamani na wakazi walikamatwa na kudaiwa ndio wanaoharibu mradi huo.